Kuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni wa milioni. Kuna mamilioni ya watu ambao hawapokei ujumbe, ambao wengi wenye kwenye maeneo ya kupokea wako karibu na wifi, wanaweza nunua bando, wako na uwezo wa kuweza kusikiliza kupitia ma smartphone zao, ma iPad, kupitia matarakilishi ama hata TV zinaingia Google. Wana uwezo wa kupokea, wengine kupitia satellite, wana uwezo wa kupokea matangazo yetu. Lakini kuna watu ambao namna hiyo ni jamii kubwa sana, ambao ni wengi ambao wangekuwa wanapokea message hii, society inabadilika. Wao wako kwenye kule maeneo ambayo wanangojea FM, na ni wewe tu unaweza kuwavusha pale, yani uwasaidie kuweza kufika pale. Wewe tu ambao namna hiyo tunakuomba msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kwa kuwasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa, ukweli na burudani. Safari yetu ambapo ni mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Hapa ndipo unapokea kwamba ukisema tu hashtag the heartbeat of Africa, basi unatupata vizuri sana. Sasa wakati huu basi ni wakati ambapo nalivalia njuga swala hili nzima la bao la asubuhi. Bao la asubuhi. Wakati Mungu ananipatia wazo wa kuja na kipindi hiki, ngine alikuwa ananiuliza mbona ukasema bao la kweli ni mpira wa asubuhi unapigwa kweli. Ya aina tano za mitaji wanazotumia watu wengi kuanzisha biashara. Aina tano za mitaji wanaotumia watu wengi kuanzisha biashara. Kitu cha kwanza ni wazo. Wazo, mawazo. Mtu mwenye mawazo amekaa anafikiria, muogope sana huyo mtu. Ameinama kama kobe, anatunga sheria. Wazo, wazo. Kitu cha kwanza ni wazo. Kitu cha pili ni nguvu. Kitu cha tatu ni bidhaa. Kitu cha nne ni uaminifu. Na kitu cha tano ni pesa. Pesa haijakuja number 1. Pesa hauwezi sema nipatie pesa wakati ambapo una vision. Provision ya Mungu inakuja wakati ambapo una vision. Provision ya Mungu inakuja wakati ambapo uko na vision. Wengi wanatafuta pesa hadi wale wanatafuta pesa na watazipata, kwa sababu wangeanza na wazo. Wewe una wazo lipi? Hilo wazo ndio nazungumzia. Wazo. Kitu cha pili nguvu, tatu bidhaa, nne uaminifu na tano ni pesa. Katika siku ya leo wacha nizungumzie suala la tano la mtaji, pesa. Hapa kwa pesa, wacha nikazungumzie hapa. Huu ni mtaji ambao ndio umezoeleka na watu wengi sana wanapotaka kuanzisha biashara. Pesa ngapi uko nayo? Pesa, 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 sina hiyo pesa. Hiyo pesa sina. Hiyo pesa sina. Pesa sina, hiyo pesa sina. Ai, hiyo pesa ni mingi, hiyo mamilioni ni mingi. Ai, hiyo tu ni ya matajiri. Hiyo pesa sina. Watu wamekwama kwenye huu mtaa wa pesa miaka mingi sana. Na wanajipata kwenye crisis za maisha kwa sababu ya pesa. Wengi wanaposema hawana mtaji, ukweli ni kuwa wanachomaanisha ni kuwa hawana pesa. Wanamaanisha hawana pesa. Kuna makampuni ambayo ilianza tu kwa gogo tu, mtu amekaa kwenye jamvi na akaanza kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo, msukumo wa nguvu wa ndani aliyokuwa nao. Ndio maana nakueleza pale kwenye wazo, alafu nguvu ya ndani. Kuna nguvu ya ndani ambayo inafanya hata kifaranga kitatoka siku ya kutoka, kinatoka tu, hata ukifunike kitatoka. Hiyo nguvu ya ndani ndio nazungumzia. Watu wengi wanafikiria pesa. Wengi wanaposema hawana mtaji wanamaanisha pesa. Wapo wengi walianza na mtaji wa pesa za kutosha kwenye biashara, ila kila mmoja alizipata kwa njia tofauti tofauti, kama ambavyo tunajifunza kwenye sura ya 3, ambapo wakati wote tunajifunza namna gani? Tunajifunza kwamba kuna maneno ambao watu wanasema kwamba hii sura hii inakuwaje? Bidhaa imeweka kwenye soko imeenda namna gani? Bidhaa ya wewe umenunua bidhaa zako umeweka kwenye soko, Hapo ndio baadaye pesa, pesa. Mimi sina pesa ya kuanzisha hiyo bidhaa, inahitaji pesa. Kumbuka kuwa pamoja na aina nyingi za mitaji ambazo unahitaji, mtaji pesa ni muhimu sana kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara yako, ndiyo, lakini sio number one. Sio number one. Wengi walioanza na mtaji pesa kwa njia rahisi ni wale wanaopewa na watu wao wa karibu, wanaweza kuwa ni wazazi, wenza na kadhalika. Na baadaye ukapata kwamba wakaporomoka kwa sababu hawakuwa na mawazo. Wazo wale hawakuwa na wazo za kuinvest pale, za kuwekeza pale, hawakuwa na wazo. Walipatiwa pesa wakawekeza, lakini wakafilisika kwa sababu wao hawakuwa na mawazo. Walitaka tu pesa. Sasa wakapewa na wazazi, wakapewa na wenza, wakapewa, wakaingiza pale, baadaye ikapotelea pale. Wengine walichukua mikopo kwa watu binafsi na taasisi au wale ambao walifanya kazi na wao, wakaweza kukusanya kusanya pesa za mtaji, wakaanza kitu walichotaka kukifanya. Lakini leo hii ukienda kuwauliza hicho kitu kinaendelea aje, hawakifanyi tena kwa sababu mawazo hawakuwa nayo. Walifikiria kwanza pesa. Kila wakati unapokuwa na wazo, sio pesa. Pesa zitakuja na zitapata wazo zikiwa linasimama, kwa sababu kuna ile nguvu ya ndani. Unaanza kujenga bidhaa na kuweza kuiweka kwenye soko. Unakuwa mwaminifu kwa wale ambao Mungu anakupatia, na baadaye pesa utaziona zikitiririka wakati ambapo unahitajika kutiririka. Na hilo ndio bao la asubuhi.